Wana wa Bwana, wacheni tuendelee na kufurahia kwa sababu ya huyu Mungu, upendo wake ni mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Upendo wake ni wa ajabu. So children of God, furahia kuwa mbele yenu na nyenyekea, kijua kwamba there is a God ambaye amekupenda, amenipenda na anatupenda sote. Bwana asifiwe. Na alitupenda tukiwa ulimwengu, na ndiye akatuma mwana wake wa pekee. Hivyo ndio neno lake linaniambia, ni kwa ajili ya upendo ambaye alitupenda nao ndio akatuma mwana wake wa pekee. Na ndio siku ya leo, wana wa Bwana, wakati ambapo tunajitayarisha kwenda katika mkate wa Bwana, wacheni tuelewe na tujitafakari ndani yetu. Alisema tufanye haya kwa kumkumbuka. Bwana asifiwe. Na leo tunamkumbuka, tunakuja katika ukumbusho wake, tunakuja ili tukumbuke yeye, tunakuja ili tukitoka hapa kile ambacho tulikuwa tumesahau kumhusu, tuende tumekuwa enlightened, tuende tukikumbuka, tuende ikiwa ndani yetu. Praise the name of the Lord. Na wakati ambapo tunamkumbuka na wakati ambapo haondoki ndani yetu, wakati ambapo hatukai ni kana kwamba hatujui hii ni kusema nini, sisi tunaenda tukiwa washindi. So today, kama vile amesema tuwefanye haya kwa ukumbusho wake, nataka nirudi vizuri kidogo tumwangalie yeye. Bwana asifiwe. Yeye ambaye tunamkumbuka, yeye ambaye siku ya leo kila mmoja wetu amekuja ili tumkumbuke na tufanye hili sadaka kwa ukumbusho wake. Let us ask ourselves, tujiulize, tunamkumbuka nani na tunamkumbuka kwa nini na ni nini ambaye yeye ametupatia? What is it all about? Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu mara nyingi tunatembelea hii dunia tukisoma mengi, ndio na emphasize mara nyingi tunasoma mengi, na kwa sasa hakika, like he said, the last days knowledge itakuwa imeenda, na hakika knowledge sasa imeenda proper. Amen. Na knowledge ambayo iko sasa imefanya hata tuwe ni kama tunapanguza kumjua Mungu. Amen. Because hata mara nyingi even when tunaambiwa Bwana amesema hivi kukuhusu, Bwana amenena hivi na hivi hivi amenena ndio ilivyo, wengi hatuoni ni kama hivyo, because nitarudi kwa ile hekima, nitarudi kwa kile kimesomwa. Yeye huponya kansa, lakini wanasema haiponywi. Yeye huponya hii ugonjwa, lakini madaktari wanasema. Amen. So masomo ile iko ndio imefanya hata tuenende tukitoka kabisa kwake. And I guess probably I assume that's why alisema tuwe tukifanya hivi mara nyingi kwa ukumbusho wake. Amen. Na nikaenda na kutafakari na kuzama kuhusu kumkumbuka. Amen. Na wakati nilitazama nikaangalia nikaona sio hata vile Yesu alipofika ndio ilikuwa stori zake ndio zimesimama. Yeye habari ya Yesu ilikuwa imetabiriwa. And tukiangalia mtu ambaye anaitwa Isaia, and we go to Isaiah 53, alitabiri kuhusu kuja kwake. Na tukamwangalia Isaiah 53 akiongea, anasema nini? Bwana asifiwe. Isaiah 53, if we look at it carefully, what is it saying? Hallelujah. Isaiah 53. If you are there, I know we are fast. We know our pages proper. Isaiah 53. If you are there, can you read for me?
Nũũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ?
Uh-huh.
O nakuo guoko kwa Jehova rĩ, kũguũrĩirio ũ?
Mm. Mm.
Nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, o na ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ.
Mm. Mm-hmm.
Ndĩarĩ kĩĩrorerwa, o na kana ĩgathakara o na atĩa.
Mm. Mm.
Na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ, tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka o na atĩa wa gũtũma tũmĩĩrirĩrie.
Mm. Bwana asifiwe. Haleluya. Isaiah.
Kuhusu huyu ambaye tunamkumbuka leo, huu tunaye ukumbusho wake leo. Na alipotabiri akatabiri exactly yale alipitia na exactly hata yale tunaona leo, because a lot of people even today hawaonangi kama hilo ni jambo. Amen. And as we read, hebu read kwa Kiswahili so that all of us wale hawaelewi hiyo lugha nyingine waweze kushika. Hebu soma vile inatuambia.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki nini?
Habari tuliyoileta.
Habari tuliyoileta.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Jiulize, hata wakati ambapo Yesu alipokuwepo, nani alisadiki? Ni wangapi? Hata after Yesu amepaa, mitume walipoenenda kuhubiri ile Injili, ni nani walisadiki? So Isaiah alitabiri exactly kile kitatendeka that particular time, na akaongea ni kana kwamba alikuweko that particular time, ama sasa ambapo tunahubiri habari ya Kristo. Amen. This is exactly vile Isaiah anaongea, si ndio? Ni nani? Hebu soma tena.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni wangapi hata sasa wanasadiki? Na ndio swali, ni nani? Tuendelee.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ni nani amefunuliwa mkono wa Bwana? Again, Isaia anaendelea na kuuliza, tuendelee.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo,
Maana ya nini? Sasa anaanza kuongea kuhusu nani? Kuhusu yeye ambaye anatabiri kumhusu, naye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Alikuwa mbele yake,
kama mche mwororo,
for he shall grow up before him as a tender plant. Mche Yesu si alikuwa kama mche mororo, delicate, mtoto ambaye hakupenda, just vile tu unaweza ona katoto, anaambiwa alikuwa kama mche mororo, yes,
mwororo, na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu. Ilikuwa kavu, maana kweli akikuwa hai, kulikuwa siku hizi ataongea na hata mpaka anachapwa. Tuendelee.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Hakuwa na
hana umbo wala uzuri.
there is no beauty that we should desire him.
Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Hakutamanika wakati ule, si ndio? Isaya, kumbuka ni miaka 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 alitabiri, but that's what happened. Tuendelee.
Nĩamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha, ũrĩte thĩna, ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ na akamenwo nĩo, na tũtigana kũmũtĩĩa.
Yes.
Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, nakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete e mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ.
Yes. Yes.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo. Na ithuĩ tũtihonagio, na ithuĩ nĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo.
Bwana asifiwe. Haleluya. So tunaona Isaya alitabiri kuhusu Kristo, akakuwa kama mche mororo, kitu ambacho hakipendeki, kitu ambacho kinakaa dhaifu. Bwana asifiwe. Hivi hivi tu, hata si kitu, hata si ni vile tu saa ingine tunaonanga tutoto hapa, hata saa ingine kuna wengine huwa na akisukuma mtoto, si ndio? Ukiangalia kuna watu wa noti, hata katoto kaenyewe anaweza patana nako kwa njia. Haleluya. Bwana ni kweli, na hujui kama hapo unasukuma hivyo kesho katakuwa kaprezo. Bwana asifiwe. But that's what happened to Christ. Naye Isaya alikuwa ameona haya. Na ndio tunaamua leo tuende kukumbuka. This is what happened. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa nini? Hebu soma kwa Kiswahili.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Si ni kweli?
Na Bwana anataka tukumbuke haya. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Na sometimes na vile tumependa kupendwa. Haleluya. Haleluya. Tumependa kuwa embraced na kupendwa. Hebu angalia huyu tunaamua kumhusu. Alidharauliwa na kufanya nini?
Na kukataliwa na watu.
Na kukataliwa na watu. So number one, usije ukasimama mahali ufikirie wewe utakuwa embraced na everybody. Ati kila mtu atakuembelia tu kila mahali. Sahau. Amen. First and foremost, sahau. Because kuna wengine hata mioyo ishainama sababu anataka kupendwa. Alidharauliwa
Na kukataliwa na watu.
na kufanya nini? Kudharauliwa na ondoka pepo akafanya nini? Wakamkataa. Amen. Bwana asifiwe. Si ndivyo wengine wetu tunapitia hayo? Si ndio wengine wetu tulipitia hayo? Hata kutoka utotoni mpaka hapo tumefika. Haleluya. Praise the name of the Lord. Na unataka kuwa tofauti na huyo ambaye unasema ni brother yetu mkubwa ambaye ameketi katika kuume kwa Baba siku ya leo akikutetea. Heri nikae hapo. Amen. Heri nidharauliwe na mnichukie na mnidharau kabisa. Haleluya. Because what? Isaya aliona hii. Yesu akaja na tunaambiwa hivyo ndio ilifanyika. Na tukisoma story ya Yesu Kristo, this is exactly kile kilifanyika, si ndio? Akakataliwa, alafu nini nyingine?
Mtu wa huzuni nyingi,
Mtu wa huzuni nyingi. Hakuwa na haikuwa mtu ni tucheke. Haleluya. Si ati kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu alikuwa anapitia mambo ni tucheke, nicheke, ni kicheko. It was hard. Amen. Na lazima angepitia hayo. Praise the name of the Lord. Haikuwa rahisi. Lazima angepitia hayo. Na sio by accident. Tunaona Isaya alitabiri. Isaya alipewa kufunuliwa na Bwana. Nasi tukitazama katika Testament mpya, tunaona stori zake vizuri ya kwamba vile yeye Isaya aliambiwa, alisema, ndivyo hivyo hivyo ilikuja ikatimia kuhusu Kristo. Amen. Hebu endelea, endelea tu.
Na mtu wa huzuni nyingi
Mtu wa nini? Huzuni nyingi.
ajuaye sikitiko,
Haleluya. Huzuni nyingi. Alikuwa na huzuni nyingi. Praise the name of the Lord. Don't worry, don't worry. Alikuwa na okay. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa na huzuni nyingi. Praise the name of the Lord. Alikuwa na nini? Na huzuni nyingi. Bwana asifiwe. Are we together? Kwa hivyo kama alikuwa na huzuni nyingi, wewe mbona unataka kuwa tofauti na huyo ambaye ni our elder brother kiroho? Bwana asifiwe. Hiyo lazima utapitia, lakini mwishowe lazima utashinda. Huzuni nyingi, kudharauliwa, kuchukiwa, kukataliwa. Tofauti gani mimi na wewe na yeye? Iko. Haleluya. Na the moment yeye mwenyewe Yesu alituambia, kuna mahali alisema hakuja kuleta pamoja. Alikuja ili tutenganishwe na nani? Mtu, mama na mzazi, mother-in-law na watoto wake. Hakuna mahali alisema nilikuja ili familia muwe, ati uwe umependwa na familia, wakiwa na kiodo umeitwa, umeenda, wewe ndio umehedherio. Hiyo ni yako. Tuendelee, anasema nini?
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao,
Na kama mtu ambaye watu fanya nini?
Humficha nyuso zao.
Umficha nyuso zao. Si wao tujificha. Amen. Haleluya. Tunaona Yesu hivyo hivyo ndio iliendelea kwa maisha yake. Tuendelee.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Alidharauliwa duniani, hawakumhesabu kuwa kitu. Nataka tuendelee na kuzama kwa Yesu. Tuzame tu kwa Yesu. Kile Baba alikuwa ametayarisha na kile Baba alifunua na kile Baba kama hivyo hivyo ndio irudi ikatimia. Nataka uendelee ukiwe. Jiulize kama hivi Isaya alioneshwa, kama hivyo ndio ilirudi ikatimia wakati Yesu alikuwa duniani. Na kama ilitimia, alitimia kwa ajili ya nini? Ilitimika hii jambo ilitimilika kwa nini?
Haleluya. Anza kutazama, anza kukumbuka haya yote. Na mimi najua kwamba siku ya leo tunaenda tumeweka chini kile chote ulikuwa umebeba. Haleluya. Hiyo uchungu, hiyo mabaya, hiyo mizigo, hiyo vitu zote zile ulikuwa nazo, siku ya leo weka chini. Kwa sababu kama Kristo haya alipitia na Mungu alikuwa amepitisha juu, atapitia. Who are we? Wewe ni nani? Tofauti gani wewe na Kristo? Amen. Tuendelee.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, masikitiko yetu,
Akachukua nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Amechukua nini? Masikitiko yetu. Haleluya. Masikitiko yetu. Our griefs. Hiyo kusikitika huko nayo alichukua. He did it all. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuelewe jambo moja. He did it all. So hamna jambo ambalo unapitia ni tofauti. Hilo sikitiko pia alipitia. Tuendelee. Hakika amechukua masikitiko yetu. Okay, go on.
amejitwika huzuni zetu.
Akajitwika huzuni zetu. Huzuni hiyo uko nayo akafanya nini? Akafanya nini? Na yeko ni kuweka afya. Hiyo huzuni ni nini? Kĩeha gitũ.
Kĩeha gitũ.
Agĩka atĩa?
Nĩwe wagĩkuire, wakuire.
Nĩwe wekire atĩa? Haya, tuendelee.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
So, lakini wakati ambapo Yesu alikuwa anapitia hayo yote, mwanadamu hapa duniani alidhania ya kwamba amefanya nini? Ametandikwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio watu wengi hudhania. Na ndivyo ndio watu wengi huenda wakisema, mimi sijui baba amenipiga, nimepigwa na Mungu, Mungu ameniachilia. Hivyo hivyo wewe unadhani hivyo ndio watu walimdhania Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. But tazama, tunaambiwa vizuri, haya yote ambayo wewe unapitia alibeba. Haya yote wewe unakutana nayo alibeba. Hiyo sikitiko iko ndani ya moyo alichukua. So hamna jambo ambayo wewe unapitia Yesu hakuchukua. Amen. Bwana asifiwe. There is nothing new. Yote Bwana aliona na Yesu akatabiriwa anakuja kufanya hivyo. Nasi tunaenda kumkumbuka tukijua ya kwamba alifanya hivyo. Neno inaendelea na kutuambia nini?
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Akajeruhiwa kwa sababu ya
makosa yetu.
Kwa hivyo kosa lolote ulikuwa umefanya akajeruhiwa. Kosa lolote utafanya kesho, lakini si kosa ambayo unafanya kwa kusudia. Sisi ukosea every minute, hiyo kosa amechukua. Ya 10 years from now, hiyo kosa ashachukua. Ya 20 years ambaye miaka 20 ambayo itakuja, lile kosa utafanya amechukua. Amen. So tunatakiwa tuenende tukijua na tukikumbuka hayo. Tunaambiwa nini?
Alichubuliwa kwa maovu yetu,
Akachibuliwa
maovu yetu.
kwa sababu ya maovu yako alichibuliwa. So hakuna jambo wewe unafanya ambaye Yesu hakuwekelewa yote na akakuwa wa kuteswa kwa sababu yako. Because neno inatuambia kwamba God is a just God. Na akifanya any judgment, yeye ujudge rightfully. Amen. Kwa hivyo kile ambacho umekosea, punishment yake kana hiyo orari ya mehia rĩrĩa tũkĩhũrwo rĩaigĩrĩirwo Kristo. Amen. So tunaendelea na kukumbushwa haya, tuendelee.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya nini?
amani yetu,
Ya amani. Adhabu ya amani yetu. The testament of our peace. Adhabu ya amani yako. So for you to have peace, yeye alibeba uchungu wote. Amen. For you to have peace, uchungu wote uliwekwa wapi? Kwake. Maliza, endelea hapo.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwa nani? Sisi tumefanya nini? Kana ni tukahona. Sisi tumefanya nini?
Praise the name of the Lord. Na nisimamia hapo kidogo. Bwana asifiwe. Tumeona hayo yote alipitia, akadharauliwa, akachekelewa, akachukiwa, akafukuzwa, akateswa, akabebeshwa mizigo aina yoyote, amani yote akanyang'anywa kwa sababu yetu. Akapigwa, akafanywa mambo yote, akakoseshwa amani, uchungu akabebeshwa, akarudi mwishowe akabebeshwa hata kuchapwa kwa dhambi zako. Karudi tena akatandikwa, akang'olewa nyama ili wewe uwe umepona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka siku ya leo, wana wa Bwana, wakati ambapo tutaketi chini kula meza ya Bwana, tusitoke hapa siku ya leo kama tumebeba kile KRISTO alibeba. Amen. Wacheni uweke chini, sababu mimi hajaniambia nibebe. And I was reminding people hapa Friday, yeye after ameenda msalabani na amemaliza kazi, alisema anarudi kwa Baba. Amen. Ndio tupate msaidizi. Haleluya. Na akatuambia tuenende tukienda na tukishinda. Question is, ni siku gani tutaelewa ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi? Ni siku gani tuta stop kuchukulia yale unapitia inakuwa ni kana kwamba unataka kujibebea, whereby alishabeba na akamaliza, akakwambia wewe sasa ni wewe uende ukishinda. Akasema nimekupatia nguvu, nimekupatia mamlaka, nimekupatia msaidizi, kazi yote nimemaliza. Jukumu yako wewe ni kuingia tu katika ile njia ambayo mimi ninakupelekesha. Ni siku gani tutaelewa haya? Tumeenda kukumbuka KRISTO leo. Can we remember alifanya hiyo yote? Amen. Tukumbuke ni kwa nini tunakumbuka haya yote. Why? Why? Because alimaliza hiyo kazi. Kupona tumepona. Kusamehewa tumesamehewa. Uzito alitubebea. Mabaya alitubebea. Pigo alitubebea. Ni nini ingine tunatazama kutoka kwake? Haleluya. Bwana asifiwe. It's sad because we think, sisi hufikiria kulingana na vile tunafikiria na tunataka kufikiria na vile tunaona, not the way Christ is telling us. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because it is high time tuelewe ya kwamba yote KRISTO alibeba, yote KRISTO alitenda, yote KRISTO alibebeshwa, it was for you and me. Bwana asifiwe. Hallelujah. I don't understand. Ni siku gani? Just hebu soma kidogo, tuteremke tu kidogo. There's a point I want us to make fast. 6. Endelea tu 6.
Ithuothe nĩtũtigĩte njĩra ĩrĩa njega, nĩ gũturura tũtururĩte ta mbũri.
Tiguo. Ithaige tũtitururĩte. Nĩ ma. Aya nĩ ma.
Nĩma.
Thiĩ na mbere.
O mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene, nake Jehova nĩamũigĩrĩire waganu witũ ithuothe.
Yes.
Nĩahinyĩrĩirio, no rĩrĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua.
Yes.
Akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũthĩnjwo.
Oh yes.
Agĩgĩikara o ta ng'ondu, agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga ki ĩrũgamĩte mbere ya mũmĩmuri guoya. Ti-itherũ ndaigana gũtumũra kanua.
Yes.
Kweherio eheririo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno na agatuĩrwo ciira ũũru hatarĩ kĩhooto. Naho ha ũhoro wa andũ a rũciaro rwake-rĩ, nũ thĩinĩ wao wegeragĩria atĩ athengerio oime kũrĩ arĩa matũũraga muoyo? No nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ akwa. Na rĩrĩa akuire-rĩ, aigirwo mbĩrĩra-inĩ cia andũ aganu, ona andũ arĩa itonga, ona harĩa Ona harĩa atekĩte ũndũ ona ũrĩkũ mũũru, ona kana kanua gake gakĩaria maheni ona atĩa.
Yes. Yes, tuendelee tu.
No rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje, agĩkĩmũiguithia ũũru ngoro.
Yes, yes.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akeruta muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia, nĩakona rũciaro rwake, na nĩakaingĩhia matukũ make. Onamo maũndũ marĩa Jehova endaga mekwo nĩmakagacĩra nĩ ũndũ wake. Nĩakona kĩguni kĩa ũrĩa ngoro yake yanaigua ruo mũno, na tondũ ũcio nĩakaigua wega. Ona ningĩ tondũ wa ũmenyi wayo, ndungata ĩyo yakwa thingu ĩgatũma andũ aingĩ matuo athingu, namo maũru mao nĩĩkamakua ĩmeherie.
Yes.
Tondũ ũcio nĩngamĩgayanĩria igai hamwe na arĩa anene, ona magayane itaha na arĩa marĩ hinya, nĩ ũndũ nĩyeheanire ĩkue na ĩgĩtaranĩrio hamwe na arĩa agarari watho.
Yes.
Ĩndĩ nĩ gũkua yakuire mehia ma andũ aingĩ, onao agarari watho ĩkĩmathaithanĩrĩra.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Soma kwa Kiswahili, brother.
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Tujapotea. Bwana asifiwe. Angalieni muone ulimwengu. Kupotea, kupotea, kupotea. Binadamu ni kupotea. Watu tunaendelea na kuambiwa nini?
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
God help us, tuendelee.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Maovu yake sisi sote akamweka juu yake. Maovu yako, maovu yangu, maovu ya ulimwengu. Tuendelee.
Alionewa, lakini alinyenyekea,
Kunyenyekea, yeye akanyenyekea kwa sababu anaonewa, na ni kweli anaonewa. Hakuwa na hayo mambo, lakini alionewa na akanyenyekea. Tuendelee.
wala hakufunua kinywa chake.
Hakuna siku alijitetea. Unless aseme kama wewe ng'ombe wako akianguka kwa maji siku ya Sabato kama hutamtoa. Simple. Alipoinukiwa kwa sababu ya uponyaji wa Sabato. Otherwise hakujitetea. Tuendelee.
Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni,
Kama kondoo akipelekwa machinjoni,
na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake,
vile unyamaza, wakikata manyoya vile hiyo kondoo wamenyamaza. Nimeona hata tukikuja leo nikauliza Sandra, ona kondoo amezeeka, manyoya chafu amezeeka na kanatembelea huku kando tu ya barabara. Na gari ni mob, hata nikamwambia my God, angalia Mungu. Kako niko na kona nyingine nyuma peke yake imetembelea kando. Nyingi pale mshahara utembea na zinajua kwenda na kurudi home. Mpaka nimeambia Sandra, angalia na jam na nduthi, sijui kama hata nduthi agongangi hizo makondoo ama sijui pia zinajua kuhepa nduthi. Haleluya. Bwana asifiwe. Batazama, angekuwa tu na kama nyenyekea kanapeleka wenzake kulala anarudi. Hivyo ndiye alinyenyekea. Wewe muone, kumbuka huyo kondoo Sandra. Hebu muone huyo alikuwa ni Yesu. Hivyo tu innocent. Watupe pande hii, watupe pande hii. Lakini sasa hiyo anajua ni Wanjiru. Ni Wanjiru. Lazima one day ataingia tukae na yeye Yerusalemu ya mbinguni. Tuendelee. Bwana asifiwe. Tuendelee.
naam, hakufunua kinywa chake.
Never. Tuendelee. Hakufunua kinywa.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa.
Akaonewa, akahukumiwa, akaondolewa, akapelekwa msalabani. Tuendelee.
Na maisha yake ni nani atakayeisimulia?
Nani atasimulia? Tuendelee tu wewe.
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Wakamkatalia, na ni wengi hata saa hizi tunamkataa. Tunamkataa, tutaki kujua habari yake. Even today, many of us tunaonanga tu ni kama story ya Abunuwasi. Ile tulikuwa naambiwa ya Abunuwasi tukiwa wadogo. Sio story ya Abunuwasi. Tukumbuke hivyo. Tuendelee.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu,
Akapigwa kwa sababu ya makosa yangu mimi na wewe. Tuendelee.
wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya,
Wakamfanyia kaburi pamoja. Vile wabaya hufanywa wakipitwa na kupelekwa makaburini, walimfanya hivyo hivyo.
Na pamoja na matajiri katika kufa kwake,
Hata katika kufa vile wanafanya wakamfanyia hivyo hivyo.
ingawa hakutenda jeuri,
Nothing. Innocent. Bwana asifiwe. Innocent. Alizaliwa na mama kwanza innocent. Gathirage, virgin. Kalikuwa kajasumbuliwa, kajatembezwa huko na wanaume. So from birth alikuwa clean. Amen. We imagine. Nothing, hata dhambi hakuna. Tuendelee.
wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Hakuwa hata kinywa chake kilikuwa kitoki neno mbaya. Saa ingine nyinyi usahau. Nyinyi usahau. Ati na ni wokovu. Ni mara ngapi ushasikia wengine na ni wokovu? Hata utashangaa uulize, haya, huyu mama anaongeanga hivi. God help us. Tuendelee.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua,
Bwana aliridhika kumtandikisha. Amen. Akijibuliwa Bwana anakuwa satisfied. This is for my children. Wale watakuja pamoja na yeye. Amen. Na akaridhika na anaona ni sawa, hakajakosea. Hakuwa amefanya dhambi yote, hakuwa akiongea vibaya, hana makosa, lakini Mungu bado alifurahishwa na hilo jambo yeye kuchapa. Tuendelee.
amemhuzunisha.
Akahuzunishwa.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, utaona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Ehe. Ehe. Yes, tuendelee. Amen. Tuendelee.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Yes. Yes.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao.
Ehe. Yes. Hata tuendelee.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
Atawagaia sehemu pamoja na wakuu
naye atagawa nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
na walio hodari. Alimwaga nafsi yake mpaka nini? Mpaka kufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Yes.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So here tumeona Isaya alitabiri. Hivyo alitabiri, sisi tunajua kwamba ilikuja ikatimia. Praise the name of the Lord. So today tuko hapa ni kwa sababu ya yale alitenda. Alitenda kwa ajili yangu. Mimi sijui kama wewe unaamini alitenda kwa ajili yako. Amen. Sijui kama unaamini hivyo. Hallelujah. Sijui kama unaamini hivyo. Sijui kama unaamini hivyo. Sijui kama unaamini hivyo. Bwana asifiwe. Because that is why tunamkumbuka leo. Ili tukitoka hapa tuenende tukishinda. Na tuenende tukiwa zaidi ya washindi. Because alimaliza haya. Na alipokuwa akienda akasema, mimi ninawaachia ushindi. It's a done deal. Nimemaliza. Chukueni ushindi. Tembeleeni ndani ya ushindi. Chukueni nguvu na mamlaka. Haleluya. Wekeleeni wagonjwa mikono wapone. Bwana asifiwe. Endeni mfukuze hayo mapepo. Fufueni wafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo alisema. So, sioni ni kwa nini tuchukue kushindwa, kufinyiliwa, tujivike na tuanze kutembea nazo. Because hiyo sio portion yetu. Amen. Hiyo sio ugawi wetu. Jukumu ni yako, uko na nguvu, uko na mamlaka, kinywa uko nacho, ulimi ni wako. Baba amekuambia ulimi wako uko na nguvu ya nini? Ulimi wako uko na nguvu ya nini? Iko ya nguvu ya nini na nini? You're not sure. Ulimi wako uko na nguvu ya nini na nini? I want to hear. Ulimi wako uko na nguvu ya nini na nini? Iko na nini? Why na? It's not a joke. I love Victory people. Kwa sababu mimi hujipiritia, mimi najibebea baraka naenda nazo. Victory people don't receive. Amen? Because we sisi watu tuko too relaxed. But it's the truth. Ule ambaye atakubali na ule ambaye atakayeamini. Uko na nguvu na mamlaka. Yesu alimaliza hii kazi. Na Yesu akatupatia. Na akatuambia tushinde na tuendelee na kushinda.
So sio sisi tu embrace kila kitu ambacho kinaendelea duniani. Sio kila kitu ambacho kimekuja kwa maisha yako unafurahia, unachukua ama unaanza kuteta. Sijui Mungu anataka. Mungu anataka wewe udecree na useme mimi ni zaidi ya mshindi. Na useme Mungu akiwa pande yangu, nani anakuambia utaniweza? Haleluya. Na umwambie adui, hapa kwangu sina deni yako, kwenda kabisa. Haleluya. Uwe ukiongea, mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Kile nahitaji najua Mungu atanipatia kulingana na utajiri wake wa mbinguni. Si kulia sina, siwezi. He provides. So long as utaendelea na kukiri kwa kinywa chako, he will do it. Amen. Alimaliza. Kama ni ugonjwa, sema mimi najua nimepona. Ambia mwili wangu, we mũhonu nĩ ũndũ wa mĩtũnda. Sitaki kujua. Na nimewaambia mara nyingi wana wa Bwana, wacheni tupate neno la Bwana kama vile amesema. Wacheni tuache mzaha. Gũtirĩ mũnene gũtirĩ mũnini thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Gũtirĩ mũnene gũtirĩ mũnini katika huu mwili wa Kristo. Sisi wote ni viungo. Mimi ni tarumbeta, naweza fanya niongee ifike mpaka huko juu. Nakumbuka nilienda Mtinango kuna huko wali tunahubiria hapa na sina hizi mdomo tu. Jamaa alikuwa kwa mashop zingine kama kule pande ile. Tukaenda round, tukaenda tukasimama hapo, tukunywe kakitu ili turudi tupande gari. Kaniambia, "Hey, na Kikuyu, umetubariki. Hiyo neno." Kamuuliza, "Umesikia ukiwa?" Tumesikia. Hata nilishangaa. Bwana asifiwe. But it's true. Kwingi kule nimepreach nje huko barabarani hatukuwa tukienda na ile ni mdomo tu. Lakini najua nikifungua pale sokoni, soko yote pande moja na moja inasikiza. Nakumbuka tulikuwa kule kwa Nikirinyaga kule tulikuwa naenda dada Gladys. Sema haleluya soko. Amen. Ah, that was a receptive market. May God bless you. I think it was Kirinyaga, I think. Bwana asifiwe. Runyenjes, I think. Tulikuwa na wewe na dada Gladys. Bwana asifiwe. So hakuna mkubwa ama mdogo kwa nyumba ya Bwana. Sisi ni mwili. Amen. Mimi nakwambia mimi ni tarumbeta. Wewe ni macho, ule mwingine ni sikio, ule mwingine ni mguu, ule mwingine tumeitwa differently kwa sababu tunafanya vitu different. But we are one. Hebu nikuulize, mwili yako ni kiga gani iko superior kushinda ingine? Nionyeshe. Kwa hiyo mwili yako ni gani part ya mwili yako unaona ndio iko great kushinda ingine? Iko. Haya, labda iko. Because church tumezoea kufanya top and the rest are here. Jehovah tusaidie. Because the moment tutaelewa sisi ni kina nani na Yesu alifanya haya kwa sababu yetu, tutachukua ushindi ulio wetu. Hatutarudi kulia, hatutarudi kuogopa. Utarudi kuongea, mambo inatendeka. Kiwakwa. Huku Jehova amelinda. Asante Mungu Baba kwa sababu wewe ndio unapigana hii vita. Vita ni yako, kulipisha ni yako. Asante Mungu wangu. Amen. Bwana asifiwe. I want us to read a word very fast. Ndio mtumishi asimame hapa afanye service hiyo ingine ya Ufunuo. We read this word here on Friday, but we are just going to read a few verses. Ufunuo 19. Yohana akafunuliwa. Huyu ambaye tumeona alikanyagiliwa chini, akafinywa, akadharauliwa, akatupiwa mate, wakampeleka kotini bure, wakamchimba, wakamtandika mijeredi, wakamuua na maskini na matajiri wakamtupa huko kwa makaburi. Huyu Yohana akarudi kufunuliwa habari yake. Amen. Let us see what happened. Yohana aliona nini? Soma kutoka 11.
Na nĩndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na nĩ atĩrĩ, kwĩ mbarathi njerũ, na ũrĩa wamĩhaicĩte wĩtagwo Mwĩhokeku na wa Ma, nake atuaga ciira ona mbaara akaruta na kĩhooto. Na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene, na ena rĩĩtwa rĩandĩkĩtwo gũtarĩ Ũrĩũĩ tiga o we mwene. Na nĩehumbĩte nguo itoboketio thakame-inĩ, narĩo rĩĩtwa rĩrĩa etagwo nĩ Ũhoro wa Ngai.
Yes. Yes.
Nacio ita iria irĩ igũrũ ikamuma thutha ihaicĩte mbarathi njerũ, na igekĩra nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mwerũ mũtheru.
Yes.
Ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũũra ndũrĩrĩ naruo, na nĩagaciciĩrĩraga gũciĩrĩraga na rũthanju rwa kĩgera.
Yes. Gwĩka atĩa gũciĩ?
Nĩagaciriĩraga na rũthanju rwa kĩgera, na nĩwe ũrangaga ihihĩro rĩa ndibei ĩrĩa ya wĩĩ na marakara ma Ngai Mwene Hinya Wothe. Na nguo yake ya kĩero gĩake ena rĩĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa athani.
Haleluya. Huyo ambaye alichukiwa, akadharauliwa, akawawa, akafanywa kila kitu. Sasa Yohana anamuona. Soma kwa Kiswahili.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe,
Akafunuliwa. Farasi mweupe.
na yeye aliyempanda
Na yule amempanda ule farasi
aitwaye Mwaminifu na wa Kweli,
aitwaye nani?
aitwaye Mwaminifu na wa Kweli,
Mwaminifu na wa kweli,
naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
na anahukumu kwa haki na kufanya vitu na kufanya vita.
Vita.
Anahukumu kwa haki na kufanya vita. Huyo ambaye tuliona amedharauliwa, amefanywa hali yote kwa sababu yako. Sasa anaonekana akiwa na ushindi, anakaa akiwa mshindi kwa farasi nyeupe, na anaonekana yeye ana ride ile farasi, na yeye hufanya hata vita kwa haki. Children of God. Kwanza amesema anaitwa nani mwenye?
Aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Aitwaye Mwaminifu, Mwaminifu, muaminifu na wa kweli. Na vile tunamfanyanga muongo. Kwa nini sisi humfanya muongo? Kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya yale unafikiria dunia iko, na kwa sababu ya yale unadhania yako supposed kuenda hivi, na kwa sababu fulani alisema hivi, na kwa hivyo kutaenda hivi, na kwa sababu daktari alisema mimi ni mgonjwa na hii itafanya hivi, tunakuwa wa kumfanya yeye ni muongo, tunachukua na vile daktari alisema. Na ni kwa sababu adui wengi wameninukia na wameniendea, na sasa kwangu kumeisha, tunamfanya muongo. Sasa kwangu kuko na hii, na kwa hivyo mimi sioni kama Mungu wako na mimi, na tunamfanya muongo. Why am I saying this? Si umemwamini? Si wewe ni mwokovu? Ametuambia yale alifanya kwa sababu ya nani? Si ni kwa sababu yetu? Hayo tumeona hayo yote ambayo wewe unapitia alibeba. So jukumu yako ni nini? Si ni kuingia katika ule ushindi ulio wake. Yeye ni mwaminifu na yeye ni wa kweli. Kwa nini tuanze kuona kama yeye ni muongo? Kwa nini tuanze kuona kama tutakufa? Kwa nini tuanze kuona kama tutashindwa? Kwa nini uanze kuona kama kwako hakutasimama? Kwa nini uanze kuona kama wewe hautakuwa na amani tena? Wanipendi, wanitaki, so what? So what? Do they have the end result for you? Answer ya mwisho iko na yeye. Huyo tunaona amekaa katika farasi. Yeye ni wa kweli na yeye ni wa haki. Ni wa kweli na ni wa haki. Yes?
Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki.
Mwaminifu na wa kweli. Ngoja kwanza. Mwaminifu na wa kweli. Kwa hivyo yeye Yesu si alituambia I am the truth. Mimi ndiye ukweli, si ndio? Si alisema? Na ukweli kama amesema wewe ni wake na amekuokoa, ni nini hii ingine unashinda ukilia? Jukumu ni yako uingie uchukue kile kilicho chako na ukatae nacho. Si kunyang'anyangwa na adui na unakubali kunyang'anywa. Si kunyang'anyangwa na kuharibiwa kile kitu naharibiwa na unakubali. Jukumu ni wewe usimame, si uende ukatafute kuombewa, ni usimame na udecree. If God be for me, who can be against me? Amen. Akiwa pande yangu ni nani atakayeniweza? Amen. Bwana asifiwe. Ni jukumu yetu tuanze kujielewa sisi ni kina nani. Ni jukumu yetu tusimame na tuwe tukidecree ili wale malaika Amekungoja wewe useme atimize. Amekungoja wewe uamini atende. Amekungoja wewe uamini hilo jambo ambalo lile lisema likuwe la kutimia kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni high time siku ya leo tukikula mwili wake leo na kunywa damu yake, tuenende kutoka kwa hii nyumba tukiwa new creation. A new creation in Christ Jesus. Amen. Si sisi tena. Ũthiĩ ũkiuga atĩ niĩ ndũraga, nĩ Jesũ ũtũraga thĩinĩ wakwa. Paul alijua sio mimi naishi, bali ni Yesu anaishi wapi? Ndani yangu. That is how Paul defeated the enemy. Paul hakuwa akitaka kujua, na alisema alichapwa mijeledi nyingi kushinda wengine, but still ukiangalia Biblia pale Paul aliandika nyingi kushinda wale walikuwa mitume. Yeye ndiye alipitia mambo mengi, lakini yote aliendelea na kushinda. Hakuna mtu atakuja kukushindania, ni wewe usimame na huyu wa kweli. Ameambia ni kweli
Mwaminifu na wa kweli.
na wa kweli na ni mwaminifu. So it means ni mwaminifu, kile alinena sharti atatimiza. Otherwise hata ngoja ufike kwake mbinguni umuulize kwa nini Baba uliachilia haya? Atakwambia mimi sikuachilia. Si nilikupatia nguvu, nikakupatia mamlaka, nikakwambia utamalaki. But did you do it? No. Ulizunguka dunia nzima ukitafuta usaidizi. Na usaidizi uko nao wewe ndani yako, Roho Mtakatifu. Mbona akasema msitoke bila Roho? Si walitoka wakaenda fishing kina Peter. Alipoenda si walienda fishing. Walipokuwa tena wamekutana mahali pale nyumba ya juu akiwa siku hiyo wako busy wakipray, ndio wakashukiwa hapo na Roho akawajaa, si ndio? Initially walikuwa wamegive up na wameenda mzururu. But with the Holy Spirit, msaidizi yuko pale. Atakufunulia yale anakuja. Atakuonesha yale anakuja. Na wewe jukumu yako ni nini? Sikuga ndironire, ni kwarwarwo ni gwakuo, riu ni gũgũkuo. Anakufundishanga ili uweze usimamishe hilo jambo. Amen. Anakufundishanga ili uongee uhai. Na kutoka siku ya leo tuwe tukiongea uhai. Aragia muoyo waku. Wakinya gwaku gataria muoyo. Mwili waku ĩraga we mwili wakwa ndakwarĩria muoyo. Life. Kwa mwili wewe uhai, uhai, naongea uhai, naongea uhai kwa nyumba yangu, naongea uhai kwa mwili wangu, naongea uhai kwa kazi yangu. Tufufue kila kitu ambacho kimekuwa kudharalishwa na shetani. Amen. Let us start from today. Anasema na nini?
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita,
Anahukumu kwa haki na kufanya vita.
na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Haleluya. Anafanya vita kwa haki. Anahukumu kwa haki. So wacha kushinda ukijali na hao watu wanapigana na wewe. Si amesema vita ni yake? Aya, ndio ndaugite. Bara ni yako. Si amesema vita ni yake? Na kujilipishia, si ametuambia bado ni yake? Na tumeambia amehukumu kwa haki. Na kama anahukumu kwa haki, si hata huyo mwenye kukutendea atamhukumu. Haleluya. Atamhukumu kwa haki. Akienda aambie Baba ni sorry nilimkosea ule na nilimfanya mabaya, Mungu ni mwaminifu atamsamehe pia. So usingoje apanishiwe ama afanywe mabaya juu alikufanya. Mistake ile tuko nayo sisi, ngoja adui wetu achapwe. Adui hujui kama na yeye pia alienda akaokoka, ama hujui kama alienda akaomba Mungu, ui nilikosea unisamehe, na wewe unangoja apigwe. Haleluya. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu alitukuwa akituambia usishinde ukiangalia dhambi za mtu, hujui saa ile wamerudiana na Mungu wake. Na wewe uko busy hapo ukimchunguza, huyu huyu huyu, wachana huyu, huyu mwokovu kweli huyu. Alituambia wachana nao. Hujui walisikizana na Mungu wake saa ngapi, na wewe uko busy ukimhukumu. Yeye hukumu kwa kweli na punishment zake hupatiana kwa kweli. Anaweza kaa hata miaka mingi unangoja apigwe ati uliomba. Lakini ule uga na kuiga tikira mai maguru thiĩ kuria kwara. No akwira. Ngai waku ni athagwo. Ametuambia yeye uadho. Ametuambia lazima umwambie kile atafanya. Anakuambia vile utapiga, utamwambia vile atapiga adui wako. Wacheni tuache kuchukua mafunzo ambayo sio ya Mungu. Tusome Biblia tuangalie vile Biblia imetuambia. Ana huyu ambaye ni adui, achana na yeye. Vita ni ya Bwana, Bwana atadili na yeye. Amen. Na neno inaendelea na kutuambia nini?
na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Vilemba vingi. Many crowns. Hallelujah. Ameshika many crowns. He's Lord over all. Amen. Yeye ni Mungu juu ya yote. So wewe Hii dunia. Amen. Kwa hivyo ako na crown over many places. Yeye anatawala kwingi, ni kwingi, yeye ndio Lord wote. Amen. So it's not, si jukumu yako kuenda kumtawalia ama kusimama vile utamuonyesha. I'm trying to rush because of time. Tuendelee. Hapo inasema nini?
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Imagine. Look, wana wa Israeli walipokuwa wakitendewa na Mungu, kila mara walikuwa wakimpatia Mungu jina, si ndio? Jire, Jahu, Nisi, Rafa, Elohim. Na kila jina ilikuwa na sababu, si ndio? Alipopoa kakondoo pale akasema yeye ni Jire, si ndio? Bwana asifiwe. So alipoponya wakasema yeye ni Rafa. Alipowashindania vita wakasema yeye ni Nisi, si ndio? So huyu tunaambiwa ako na jina ambalo mtu hakuna alijua. Yeye peke yake ndiye alikuwa anajua. So kuna kitu zaidi ya vile sisi humchukua. Hata wale walimpatia majina vile walimuona because walishtuka. Ala. Yaani anaweza provide hata namna hii. Ala. Yaani vita hiyo kupigana namna hii. So walikuwa wanampatia majina kushindana na vile walikuwa wanapata nini? Revelation. Ule mai anata magi anogurio, eh? But hapa tunaambiwa kuna jina ambalo ni yeye peke yake alilijua. Limeandikwa wapi? Paja. Si ndio? Bwana asifiwe. Hakuna. Lilikuwa limeandikwa wapi? Jina.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Hakuna mwingine alilijua lile jina. Yeye peke yake. Kwa hivyo kuna zaidi ya vile sisi tunamjua Mungu. There is more to that than we think. Mungu atusaidie kuelewa hivyo. Haleluya. Kuna mambo mengi Bwana hajatupatia na tujui, na ametuambia kila ametufunulia ni kadogo tu, a drop, ka drop kakiangushwa katika Indian Ocean kama hai ka drop kama kaka vivilo kaka kwa ocean. Hiyo ndio amekupatia, na ndio tunajibia, na ndio tunaringa, na ndio tumesimama tukisema sijui Mungu. Wapi? Chukua neno hilo moja, simama nalo, utaona akikushindania. Just that word ya hiyo situation unapitia, penya nayo. Haleluya. Hata kama umekaa mahali, tuendelea tu na kuomba. Pitisha damu ya Yesu, kataa. Hiyo nimekataa. Asante Yesu kwa ushindi. Umeniambia mimi zaidi ya ushindi. Mimi hawataninyang'anya. Kama ulinibariki, baraka zako Baba si za kupatwa na machozi. Kama ulisema umeniponya, sema, nena neno lake vile amesema, si ndio? Kama vile ameahidi, kiri hiyo. Tutaanza kuona Bwana akibadilisha maisha yetu. Amen. Kilio kitaisha katikati yetu na hatutarudi kudanganywa. Neno inaendelea na kutuambia nini?
Naye amevikwa vazi lililochovyo katika damu.
Damu limechovya, halikuchovya. Haku na damu. Akitoka hapa hapo amejaa damu kila mahali. Hawana kama msalabani kuna mahali Yesu alikuwa anaonekana. Ikiwa hata kichwa ilikuwa na miba ya imefinyiliwa miba, huko kote ni damu, mikono, miguu, mijeredi, surely. Alafu tena upanga tena hapa kwa upande. Kuna mahali haikuwa iko na damu. Iko. I keep on wondering. Mimi saa ingine naweza focus mambo zingine alone tu. Because surely kama ingebaki ni huku juu, bado huku aliweka miba. So still blood. Na unajua si ati ni mwiba moja moja, ilikuwa ni crown imetengenezwa na miba. So sasa ni kufinyiliwa. Ikae kwa kichwa vizuri. Si umesema ni mfalme? Hey, hakika. Alafu mniambie watu wa Bwana tutashindwa. We nikuulize, alafu unaniambia tutashindwa? Surely utashindwa wewe? Ati tumeshindwa? Ati kuko na kilio na nini na nini kwangu? Siku ya leo tuendende huku tukisema mimi ni zaidi ya mshindi. Sitaki kujua. Wako tiko ya kelele riki. Kataa. Niliwaambia mimi niliona sete tukiwa Nairobi zamani. Wamama wamekataa na mahazi. Mahazi wengine wametoroka wameenda mpaka Mombasa. Huko hape hape. Wanaomba pande nyingine, pande hii wamama. Huyo jamaa mmoja alikuja mpaka Nairobi akapata wamama. Grupu yetu na kina Irene. Huyo mama alituambia husband alikuja akamchapa. Wewe unatomile ndiye joiba we. Pale. Sasa nashindwa what? Alimwambia hapana. Sijui kama hiyo Traveled all the way to Nairobi. Wanakaa Kayole, alimpata. Bwana asifiwe. Hallelujah. Walifight, but the good thing, hakukaa, jamaa aliokoka. Na wakaendelea na kwenda church pamoja. Hallelujah. Na hapa ni vijana na yeye anakungoja wewe wake. Si kulia, ni kusema ulimi wako. Kauge erore erore. Amen. Baba tio ndiraugire erore. Na wamuona ndukenda kumwira, sweetie, ile kiaugire erore baba. Akilala wekelea mkono. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Si aliwaambia alipatwa kwa baa na lightning, ba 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 ba. Na naenda pande nyingine, ba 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 ba. Lakini baya hakuzimwaga, alienda kumaliza stock ya mwisho ndiye akaokoka. Praise the name of the Lord. Sema na ulimi wako maisha ibadilike. Praise the Lord. Victory, hatutarudi kulia tena. Orĩorĩrĩraga nĩ gũkunya tũrĩgũkunyaga. Na mnipende, tuendelee. Inasema nini neno?
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Anaitwa nini?
Neno la Mungu.
Hakutuambia hivyo, I'm the word. Tunaona pale ati Yohana, yeye neno alikuweko tangu, na neno alikuwa wapi? Na hakuna kitu ilitendeka bila nani? Sivyo ndio tumeamua katika John. First John, pale mwanzo neno alikuweko. Na neno alikuwa kwa Mungu. Na hakuna jambo alikutendeka, hakuna jambo lilitendeka bila yeye neno. Na sasa tunaambiwa ndio huyu neno. Huyu neno ndiye alidharauliwa akafanywa hayo yote kwa ajili yako. Huyu ambaye hakuna kitu ilifanyika bila yeye. Na ndio anakuambia niko ndani yako na wewe ndani yangu. Na Baba ndani yetu. Alafu tunashindwa. Alafu tunalia. Leo tunakula mkate tukienda nyumbani tukiwa watu wapya. It's a new beginning. Haijalishi kile kiko, it's a new dawn. Whether we like it or not. Because that's he said. Neno inaendelea kutuambia nini?
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata,
Majeshi imagine wanamfuata ya mbinguni.
wamepanda farasi weupe
Hata wao juu ya farasi weupe.
na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Wamevikwa proper. His army also is well dressed. Tuendelee.
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake,
Yeye huwa na upanga mkali inatoka kwa kinywa chake.
ili awapige mataifa kwa huo.
Upanga huko kinywani chake atandike mataifa kwa huo. Wewe amengoja utumie huo upanga ambaye ameweka ndani yako uongee. Huo ukikataa hii unasema una decree, unasema kile utafungua hapa mbinguni kimefunguliwa, kile unalaani mbinguni kimelaaniwa. Anangoja ufanye hayo. Vile yeye alivyo, sisi tuko hivyo hivyo. Kile alisema nimewaachia, chukueni. Hebu muangalieni vile yuko, upanga wako naye kinywani. Tunaweka haki na wito. Tunafanya nini? Nataka ujiulize mimi. Jiulize wewe umefanya nini? Because haunid ati anointing kubwa nipelekwe aje ni Na hapa nikawaambia watu hapo Friday. Imani, and I think I mentioned this to him and also hata before nimwambia akaniambia, watoto wa kiroho uona miujiza kubwa na za ajabu kushinda watu wale wamekaa katika uokovu. Ushajua hivi? Mtoto wa kiroho amesikia haraka haraka uchukua na anaamini na anakuwa wakubarikiwa na anapona na mambo mazuri yanatendeka. Lakini wale tumekaa katika wokovu, sisi huanza kurelax. Tunaanza kuwa stiff, ngumu. Sasa tunaanza kutafuta something extra. Hakuna kitu extra. Ile ya kwanza tu ni hiyo hiyo. Amen. Ile ya kwanza tu kuamini tu, kuitikia tu. Hakuna kitu kingine kubwa. Ati anointing mwaki kingine haruruke, nothing. Anangoja ulimi wako useme tu. Amen. Ulimi tu wako useme, apate nyuma atende. Si ako hapo na majeshi na upanga mkali unatoka kwa kinywa chake. Huyu ambaye tunamkumbuka leo. Mbinguni yuko namna hiyo. Hivyo ndio anamuona. Tuendelee.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, Naye anakanyanga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Bwana asifiwe. Hasira, as much as tunamuona huku tuliona alishikashikwa akafanywa vituko. Huyo si kidogo hivyo tunafikirianga. Ule yuko ndani yako si kidogo hivyo unafikiria. Bwana asifiwe. Huku alinyamaza, huku alinyenyekea ili wewe upatikane. Muangalie vile alipo huko juu. Muangalie kule, hata kama katika kutayarisha hasira ya Bwana bado yuko pale, anasaidia pia kutayarisha kwa wale ambao wamemkataa, kwa wale ambao wanaenda kinyume, wanatayarisha. Yuko huko. Praise the name of the Lord. Hebu tufikirieni vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Tuchukua huo mwili leo, kunywa hiyo damu leo, anza kutafakari. Ai, nilikuwa nimepotea, nimerudi Baba, tutembee na wewe. Mwambie nishike mkono Baba, nimekudiva. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna jambo ambaye alisema na amenena kutuhusu ambaye ni uongo. Hakuna jambo ambaye alituachilia ambaye amesharudisha juu mbinguni. Yuko pale yeye katika ushindi wake akitayarisha for the next move. But hii ingine alimalizana nayo. Jukumu ni yako wewe uingiane na ile njia ambaye alifungua. Hakuna kusema naenda kutafuta wapi, naenda kumtafuta nani anifanyie nini. Nothing. Ni wewe uamini uanze kuona breakthrough kwa maisha yako. Neno mwisho inatumalizia nini hapo kwa hiyo basi?
Naye ana jina limeandikwa
Ana jina yeye limeandikwa
katika vazi lake na paja lake,
katika vazi na paja.
Mfalme wa wafalme,
Unasikia vile anaitwa? Na limeandikwa nani?
Mfalme wa wafalme
Mfalme wa wafalme,
na Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana. Ni mfalme wa wafalme. Wa wafalme hawa wote wako duniani, yeye ni mfalme wao. Yeye ni Bwana wa mabwana. Hata kama ni miungu hizi ziko huku chini zote, yeye ni Mungu wao na wanajua. Na ndio uliona zikiuliza Yesu, kwa nini umekuja kutumaliza kama wakati hujafika? They know. Si Lucifer alikuwa huko. Na naambiwa alikuwa the most handsome, most handsome, alikuwa pale juu. Maringo na kusikia yeye yuko ndio ilifanya atupwe chini alipoanza kushindana na God. Amen. But otherwise alikuwa huko, hakuna kitu ajui. Tunaambiwa Ayub. Ayub alienda juu, yeye huenda, si tumeitwa mshtaki, anaitwa mshtaki. Kwa hivyo yeye huenda anaanza mashtaka mbali. Sidhani huwa amekubalishwa ingie, but mahali nafikiria ushtakia si mbali sana. Na Ayub akaulizwa kama ameshamuona, anapeana details za Ayub. Umemlinda, umemfunika, umemwekea fence, hata siwezi kuuza kitu. In other words, anamchallenge God. Hakuna kukupenda, amekupenda. Ni wewe umempendeleaga sana, ndio maana ako na wewe. Si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. So si ati yuko mbali, anajua huyo ni Mungu wake. Na ndio anaitwa Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme na Lord of Lords, Bwana wa mabwana. Amen. Huyo ambaye yuko ndani yako na wewe ndani yake. Ciana cia Ngai, tunaenda kumkumbuka leo. Tusimameni imara kutoka siku ya leo. Amen. Wacheni tutoke ndani ya nyumba tukiwa viumbe vingine vipya, vimejazwa na yeye, bila wasiwasi, bila kilio, bila kuona kuinama tena, bila kuona mashida tena, bila kuona kushindwa tena. Kile ulikuwa unaona hamna, kama amesema nini kuhusu hii jambo napitia, hiyo amesema decree. Ni uponyaji, asante kuniponya kwa mijeredi. Ni ushindi, mimi ni zaidi ya mshindi Baba. Amen. Si utanipatia kila kitu, ataniprovidea, atanipatia kulingana na utajiri wake wa mbinguni. Kwani utajiri wake ni hiyo kitu kidogo? 100,000, 200,000, 1,000, 2,000, 1,000,000, 2,000,000. Si anajua kule ziko. Sisi atafungua tu mawingu na zianze kukupata tu from nowhere. Usipate tu zimekulandia na kazi unafanya na unafanya kile unafanya. You children of God, tuacheni uoga. Let us believe. Mungu afurahishi nasi wakati ambapo tunakuwa na kuyumbayumba. Amen. Tusiyumbayumbe tena. Praise the name of the Lord. Tusiangalie watu na vile watu wanaona. Tusiamini because kunasemwa. Tusienende kwa sababu kunaenendwa. Tusifanye kwa sababu kunafanywa. Mungu amesema nini? Amen. Kile unataka kujua, niko na hii napitia, Mungu amesema nini kuhusu hilo jambo?
Na nimewaambia hata kina shosho kina nani ambaye wewe huwezi soma Biblia. Era mwana waku tandwarĩra ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩa igũrũ rĩgiĩ ũndũ fulani. Amen. Mwana ũcio nĩegũkũhũgũrĩria na mũthome ũguo kiugo kiugĩte ĩka ũguo, tiga kwambĩrĩria kuga noguo nĩ ta kuga atĩa. Angĩkorwo augĩte nĩahũrirwo na ũkĩhona, uga thengiũ Mwathani, githĩ ndauga nĩ ndahonire. Simple. Si kuuliza na hivi na lakini unajua hii wamesema hii haiponangi. Alikwambia kuna ile iponi? Alituambia hapa. Bwana asifiwe. Alituambia kuna kitu haiwezi. Alisema amani. Amani yangu nimewaachia. Sio amani ambayo mnapewa na wanadamu, bali amani ambayo inatoka kwangu, ambayo haieleweki. Situichukue leo, tuenende nayo nyumbani. Aendelee na kuitika Mungu wetu leo na hata milele. Because mimi nataka kuamini today is a new beginning. It's a new dawn. May God bless you. Amen.